Karibu Ushanga TV, kituo chako pendwa kabisa, kituo bomba kinachokuletea matangazo ya kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Unaposikia sauti hii bwana, habari bomba za kimichezo, habari sahihi unazipata hapa. Unachotakiwa ukifanya ni nini? Ni kusubscribe, kukomenti pamoja na kushare. Hapo utakuwa umemaliza kabisa. Msikilizaji kwetu.
Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Ushanga TV kwenye kituo chako bora kabisa ambacho kinakupa update zote za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini usisahau tu kusubscribe kwa channel yetu Ushanga TV, subscribe, comment na ushare kwa jambo la maana kabisa. Lakini kitu cha muhimu kingine, usisahau kunifollow kwa mitandao ya kijamii, natumia kama Hussein Ushanga 28, unapata vizuri kabisa. Nenda ukanifollow, comment kwa kufanya jambo la maana kabisa mtazamaji wetu. Maana taarifa nilizokuletea leo ni kuhusiana na Marcus Rashford. Huyu ni mchezaji wa Manchester United, lakini alikuwa kwa mkopo wa Aston Villa na amerejea Manchester United, lakini kuna dili ambalo dili nono kabisa la kwenda FC Barcelona. Huyu Marcus Rashford tunamwangazia kiundani kabisa, kana mimi mwanzo mpaka mwisho ili kumjua Marcus Rashford. Marcus Rashford amezaliwa mwaka 1997, mpaka sasa ana miaka 27. Marcus Rashford alitolewa kwa mkopo kwenda Aston Villa kwa kuwa pale Manchester United hakufanikiwa kupata namba kikosi cha kwanza. Kwa hiyo wakaamua wampeleke Aston Villa ili kwenda kukuza kiwango chake na kukiboresha zaidi, ambacho kirudi kama kilivyokuwa mwanzo, kwa sababu hata kwa timu ya taifa ya England alikosa namba, mwalimu hakuwa anamuita kutokana na kukaa nje sana na majeraha, na pale Manchester United hakufanikiwa kupata namba. Kwa hiyo viongozi wa timu ya Man U walifanya dili na Aston Villa na kumpeleka kule kwa mkopo ili kwenda kuboresha kiwango chake na kiwe bora zaidi. Msimu huu amefanikiwa kumaliza mkopo wake na amerudi nyumbani Man U, lakini Man U tena wanataka kumtoa tena kwa mkopo kwenda FC Barcelona kwa sababu Barcelona wanamtaka Marcus Rashford. Kwa sababu gani? Kwa sababu mchezaji ambao alikuwa mchezaji wao wamemtoa kwa mkopo ameenda Monaco. Kwa hiyo wenyewe wanataka mchezaji ambaye aje replace Ansu Fati ambaye yuko Monaco, na wameona mbadala mzuri ambao utakuwa kwa Marcus Rashford ambaye ndio umemuona mchezaji ambaye atakuwa ana mchezaji mzuri, atakuja kuwapa vitu vingi akiwa Barcelona. Kwa nini wamemchagua Marcus Rashford? Marcus Rashford ni mchezaji ambaye ana talanta kubwa na kiwango kizuri ambacho kimewavutia sana, na tangu zamani walikuwa wanataka kumsajili, lakini madili yalikuwa yanagoma, na Marcus Rashford nadhani mkataba wake unamalizika 2028 na Man U. Kwa hiyo mpaka 2028 atakuwa bado ni mchezaji wa Man U. Kwa hiyo Barcelona wenyewe wamemtaka kwa mkopo na ndivyo hivyo ilivyotokea. Mpenzi mtazamaji wa Ushanga TV, endelea kusubscribe na kushare na kucomment kwa jambo la maana kabisa. Na kitu kingine usisahau kunifollow kwa mitandao ya kijamii na kutumia kama Hussein Ushanga 28, unapata kiuzuri kabisa. Bye bye, tutarejea wakati mwingine.